Tafadhali tuketi. Baba Askofu Ezekiel, mchungaji wetu Elijah, viongozi wetu Dr. Fred Matiang'i, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, waheshimiwa maseneta, waheshimiwa bunge, waheshimiwa MCAs, Wakristo wetu, enda subabogi, Messi Yesu, hamjambo. Mungu ni mwema na kila wakati. Nisalimieni kwa haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Oh, okay. Haya. Hapa Masaini tunapataga heshima ya kipekee. Sisi Baba Askofu tumeshukuru sana kwa kupata nafasi ya kuja kushiriki pamoja katika ibada ya Jumapili. Sisi tukiwa Wakristo, tukiungana na Wakristo wenzetu tunafurahi sana. Na tumesikia neno na umetutia nguvu. Na umetuambia ya kwamba leo ni jema kuliko jana. Umetutia moyo na kutukasa break ya roho ndio tuweze kuendelea. Mimi nikiwa Kajiado najivunia and hapa kanisa la Pefa, mimi nimetembea Kenya sana. Na mimi ni Mkristo, kila Jumapili nimeenda makanisa tofauti. Lakini mimi nataka kusema nimependezwa, nimefurahia hili kanisa mumejengea Mwenyezi Mungu, ni ya kitaifa, ni kanisa kubwa, ni kanisa safi, ile imeundwa na vile imechorwa na vile imejengwa ni ya kupendeza sana. Wakristo mjipigie makofi. Ni kusema ukweli mumejaribu. Nikijua ile mashida iko hapa Masaini kusimamisha nyumba kama hii, mumejaribu sana. Na sisi lazima pia tuweke mkono yetu kidogo, ndio muweze kupaka rangi imebaki, muweze kuweka floor, muweze kuweka sound, ndio hata nyinyi mujifurahie ya kwamba mumejengea Mwenyezi Mungu nyumba nzuri. Sisi tukiwa hapa Masaini, niseme machache ndio nialike viongozi. Sisi tuko nyumbani. Mimi hapa Kajiado Central, familia yangu ya Olekasi iko hapa, si ndio? Hii makucha mnaona mimi natoa, mnafikiria hiyo damu ni ya wapi? Si ni hapa Masaini? Ndio mimi niko na damu ya Masai na Meru. Sasa ukichanganya damu ya Masai na wa Meru inaleta picha ingine nzuri. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa niko nyumbani, na mimi nafurahia uhusiano wetu. Siku William Ruto ametufukuza kwa serikali, alikuwa amepanga kutenga jamii yangu ya mlima tukae peke yetu ndio atumalize. Lakini sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata marafiki. Tumeenda hapa kwa Bwana Matiang'i, makuzo wetu wa Kisii, tumeshikana tuko kitu kimoja. Tumeenda pale Ukambani, makuzo wetu tumeshikana tuko kitu kimoja. Tukiwa hapa Masaini, mashemeji wetu mumetushika, tuko pamoja. Mashemeji hai. Hai mashemeji. Mashemeji wapendane wasipendane? Watembeleane wasitembeleane? Wajenge kanisa pamoja wasijenge? Watafute serikali pamoja wasitafute? Wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Kwanza hapo naona mnafurahia sana Wamasai. Hapo naona mnafurahia. Kwa hivyo sisi tuko na marafiki. Na mimi nimemwambia William Ruto, hapana jaribu kuhangaisha sisi. Sisi tuko na marafiki. Wamaa ni marafiki wetu, Wakisii ni marafiki wetu, Waluhya ni marafiki zetu. Huyu Eugene Wamalwa tumeshikana ni makuzo. You cannot isolate a community. Sisi tumeshikana na wale wengine. Na ndio tumekuja hapa leo kanisa na kutengeneza urafiki. Tuendelee kuketi pamoja kama Wakenya. Tuendelee kutafuta uhusiano na utengamano katika Jamhuri ya Kenya. Mimi nizungumzie kidogo hii nchi. Dr. Matiang'i, I know you must be a very sad man, having been CS Interior and looking at what is happening in the country. You must be a very sad public officer and a Kenyan.
Ya kwamba hii nchi imekuwa a country of goonism. Tumeona maneno ambaye ni aibu. Na mimi nilikuwa nimemwambia William Ruto tukiwa serikalini, alitaka kupea hiyo kijana anaitwa Murkomen kazi ya interior. Nikamwambia hapana, hii kijana ako na utoto mingi bado komaa. Hiyo kiti ya interior nataka mzee amekomaa, somebody who is not emotional, who is not excitable, and somebody who can sit with security chiefs and make good decisions. Hii maneno ya goonism, kuna ofisi imefunguliwa pale Lavington na Murkomen na Raymond Omolo. Kazi ya goonism ile yote inaendelea Kenya ndio wanapanga. We no longer have CS Interior and coordination of national government. The CS we have, Kipchumba Murkomen, is the CS for coordination of goons, violence and intimidation. Ile maneno imetokea jana. Huyu mjumbe ya huko alijaribu kupanga goons, vijana ya Wakikuyu, na wakapatia deposit ya 5 million. Usiku vijana wakafanya mkutano na wazee, wakasema Wakikuyu hawatapiga Wakikuyu tena, wakamrudishia pesa yake. Ndio huyu Ichung'wah akakimbia kwa Murkomen na Kasongo, akasema tukikubaliwa kufanya mkutano Kikuyu tumeisha, ameisha. Na hata akatisha ya kwamba kama polisi wamsaidii, he will resign as majority leader. Kasongo was reluctant because he is also a seasoned politician. Alijua hiyo kitu will hurt him. But Ichung'wah threatened ya kwamba asiposaidiwa na polisi ati atawacha kazi. So they gave in to him. The unit that attacked us in Kiambu was not the local police. They are actually complaining. The commanders there are up in arms. It is the same squad that attacked us in Witima Church, a squad of 12 police officers ambaye uchunguzi umefanywa, walionekana walitupiga Witima. Kasongo amesema wasishtakiwe. Murkomen amefufua hiyo unit. The regional commander was transferred to the coast region. Those officers had been transferred to other areas. They were all recalled in Nairobi na sasa wako kazi. Ndio walikuja pale na marisasi na tear gas na kuumiza viongozi na kuumiza wananchi. In fact, tear gas ilianza kupigwa saa 3. Wananchi wa Kikuyu wakavumilia mpaka tear gas ikaisha. And there was no tear gas in Nairobi. Officers have told me in confidence, Murkomen authorized a chopper to go to Nyeri kwenda kutafuta tear gas ya kuleta pale Kikuyu. Now what has happened with Kipchumba Murkomen? Ameweka watu ya jamii yake kila county. Pale Kiambu ameweka county commissioner, various OCPDs and various OCSs. Hao ndio walifanya mkutano wakakubaliana na hiyo unit kutoka Nairobi vile watu watapigwa. The rest of the officers are very unhappy. Hapa Kajiado ameweka mtu ya jamii yake anaitwa Michael Yator as county commissioner. Last night, baada ya that squad kumaliza kazi Kiambu, wametumwa na Murkomen kukutana na county commissioner anaitwa Michael Yator kupanga vile watafuruga mikutano yetu leo. Mimi nataka kuuliza William Ruto, hapana sumbuana na hii Wamasai. This is a very peaceful community. Don't provoke this community. Unapanga ati mkutano ifurugwe na hiyo squad pale Isinya, pale Kiserian, wakiwa na plain clothes na wanavaa mask wasionekane. Lakini tuliwaona jana. It's the same group that was in Witima. You have already provoked the mountain people. Now you want to provoke and agitate the Maa Nation. I have no authority to advise you. But for the sake of this country, I think it's my civic duty, William Ruto, to tell you. You appointed a reckless, Excitable, dangerous, childish, juvenile fellow as Minister for Interior, and you gave him instruments of violence. That Murkomen of yours is going to burn this country. The way things are going. And we have a duty to tell you, as we go towards the elections, if that Murkomen is going to remain in that docket, he is going to burn this country. Yesterday, those police officers aimed bullets, live bullets, kwa gari ya Mheshimiwa Matiang'i, kwa gari ya Mheshimiwa Kalonzo, kwa gari ya Riggy G. Ni Mungu tu alitusaidia. Let me tell you, William Ruto, today, on record, because it's important that I advise you. Not that it is my job, but I'm a Kenyan, and I belong to this country, and I have no other country. If Murkomen and his boys, one of these days, in the year misadventure and juvenile escapades, injure or kill Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Rigathi Gachagua, that will be your last day in State House. This country, and this country will face civil strife and will have no country. William Ruto, you are playing with fire. You have allowed a childish character called Murkomen to play around with national security and the stability of the Kenyan state. These are very popular leaders. You may not know, and you don't know the agitation that is going through the minds of the Kenyan people. If I had been killed in Witima, today you would not be in State House. If yesterday Fred Matiang'i had been shot or Kalonzo Musyoka, you would not be in State House. Kenyans will drive you out of State House and there will be no country here. Please, we respect our constitution. Bad as you are, terrible as you are, much as you have ruined the country, we are reasonable enough to know that this is a country of the rule of law. And we are willing to wait for the next 14 months to remove you through the ballot. Don't create a situation where Kenyans will remove you from power. And one of the ways for you to leave State House is to injure or kill the leaders of the United Opposition. You have abandoned the country. You are so serious in business. Umewachia mtoto kidogo, young fellow who is excited by power and money to mess the country. How do you send a killer squad to kill leaders of this country? Leaders who are popular in their own right. People who have very serious following. I'm just urging you to call yourself for a small meeting tonight. Ukiwa peke yako, with a small notebook, and analyze where you are taking this country and what you are doing by allowing Murkomen to go rogue and to create situations where leaders of this country can be hurt or killed. In that mayhem of yesterday, a rogue police officer can just kill one of the people. Labda polisi amevuta bangi yake hata hajui nini naendelea, akuje apige Fred Matiang'i. What will happen to this country? If yesterday Riggy G was shot in Kikuyu, what would happen to this country? Please, William Ruto, you have messed this country enough. Don't set this country into civil war. This is our country. We have no other country. Hatuna nchi ingine. Na ndio mimi juzi I faced you head on, nikakwambia nimeona Murkomen akisema ati nimekukosea heshima. Sasa kukuambia unadanganya Wakenya, hiyo ni kukosa heshima? Kukuambia people were attacked in church in Witima, in PCEA Kariobangi, PCEA Mwiki, you have taken no action. Nimekukosea heshima namna gani kukuambia ukweli? Kukuambia nilikuwa nimemaliza pombe ya kienyeji hii ya kuua watu umerudisha, hiyo ni kukosa heshima namna gani? Kuambiwa na Methu Uliahidi barabara hii na hii hujajenga. Hiyo hapana kosea wewe heshima. We are just being truthful because the fellows around you, akina Murkomen, don't tell you the truth, or you don't seem to understand what is going on in the country. Number two, sisi bado kosea ofisi ya rais heshima. Rais mwenyewe ndiye ameteremsha heshima ya hiyo ofisi. Ameenda Western kuliko aongee mambo ya barabara, mambo ya stima, mambo ya maji, anaanza kutangaza ati kuna ng'ombe imekufa na imeuawa na kupe. Sasa president wa Kenya ameanza kusema ati kuna watu wamekula zaidi, ati wamenona. Ameanza kusema ati kuna watu wananyamba kwa mikutano. Rais wa Jamhuri ya Kenya, tukijua ile shida iko Kenya, masomo haiendelei, hakuna dawa, hakuna SHA haifanyi kazi, kila kitu imesimama. Rais ako na nafasi ya fitina na gossip na propaganda. Amekuwa kama ni kijana ya kijiji, anakaa hapo, ile inaitwa mushene. Mnajua mushene? Ile chu, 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 chu. Sasa hiyo ndio rais anafanya. Sasa wewe Murkomen unasema tumekosea heshima. Hiyo mtu amejitoa pahali tuliweka yeye, amekuja hapa chini. It is not us. Sio sisi. Sasa amebomolea watu hapa Nairobi. He is trying to justify kwa nini amebomoa manyumba ya watu. Anasema hata State House iko kwa riparian land, ati ukuta itabomolewa. Hiyo ni sawa, rais, lakini tunakuuliza, hiyo ni mali ya umma. Wacha kama iko kwa riparian ibomolewe, lakini wewe rais, hoteli yako ya Ritz Carlton umejenga kwa corridor ya wanyama ndani ya mto pale Masai Mara, si hata hiyo ubomoe? Please stop double speak. You have conned people for too long. People now know you. Wewe unatuambia mambo ati ukuta ya State House iko kwa riparian, na hiyo hoteli yako umefunga corridor ya wanyama pale Masai Mara, the heritage of the Maa nation. You are killing tourism and interfering with the conservation. So if you are very genuine, why don't you first demolish that hotel? Umesema ati mashamba inaibiwa ati Nairobi, ati you are not sleeping uking'ang'ana na wezi ya mashamba. Wewe mwenyewe pahali umejenga Weston imeibiwa. Pale Ruai sewage, pahali mafi ya watu ya Nairobi inatakiwa kwenda umenyakua, si ndio? Pale Capitol Hill kulikuwa na police station, umedigazette, umenyakua hiyo shamba. Leo unaanza kuambia sisi ati wewe ati hulali ati uking'ang'ana na ile watu wameiba mashamba. You think people are foolish. Na mimi nikwambie rais, hii maneno ya goonism, it will consume you. Hii RSF started as a criminal gang ya El Bashir. Then it developed into a state militia backed by the state. Today, it is a problem to the people of Sudan. And probably that is why you are happy to work with them. Na huyu Murkomen wako ndio anapeana passports to criminals threatening world order and peace. Criminals of RSF have been given passports by Murkomen. That was a criminal gang. Pale Haiti, the criminal gang was started by Papa Doc Duvalier. He developed it until it got out of hand. By the time he left office, it had metamorphosized into something that cannot be contained. Hii gangs munatembea naye hapa, mkutano ikiisha, kwani watakula nini? And you have seen already in Nairobi is happening. Since you introduce gangs with Sakaja, anytime you come to Nairobi, hao gangs wanaungana na wewe rais, wanapora watu because lazima wakule na mliwazoesha ati they can go to Nairobi and create chaos. We want to advise you to rethink very carefully how you can make Kenya a country of goonism. In fact, it's the only program that is working. Education ya Kibaki umeharibu. Linda Mama ya Uhuru Kenyatta umeharibu. Mambo ya biashara umeharibu. The only program that is successful by the government of William Ruto that is working perfectly and efficiently is Goonism.
Everything else has collapsed. So that is your legacy. Nimesikia ukisema kila mtu apimiwe kazi yake na ratili yake. Kazi yako ni goonism. Kazi yako abduction. Kazi yako extrajudicial killing. Kazi yako corruption. Land grabbing. Hiyo yote tutakupimia wakati ukifika. Kwa hivyo mimi niseme watu wetu wa Maa, mimi I'm sorry, I apologize kwa sababu nilikuwa hapa kupigia William Ruto campaign, tukaahidi town ya Kitengela ati tutaweka maji na sewage, imewekwa. Tukasema tutaweka barabara itoke hapo mpaka itokee pale Ongata Rongai, imewekwa. Town ya Rongai, ya Kiserian, ya Ngong, tukasema tutaweka maji, sewage hakuna. Insurance ya ng'ombe hakuna. Restocking hakuna. Tukasema tutaongeza pesa AFC so that people can borrow at reasonable rates. Is nothing. The people of Kajiado have nothing to celebrate this government. And that is why I want to ask my brother Katoo Metito, umpigie huyu county commissioner huyo ya Tol, umwambie hao polisi alikuwa nao jana wanapanga kupiga watu ni makosa. Na wewe Katoo, kwa sababu mnakaa hapo na Ruto, wewe ndio unapanga pesa yake ili ameibia watu ya Kenya. Wewe ndio unabeba pesa yake. Saa hii akimaliza kuongea na Wakorino, umwambie asilete fujo Masaini. Hao Masai ni tofauti na ile watu ya kule kwetu. Hawa. Si ndio? Eh? Mwambie William Ruto asilete fujo Masaini. Sasa ameita Wakorino pale. Najua juzi amebomoa shrine ya Wakikuyu. Pahali watu ya Mau Mau walizikwa, ameleta matinga, wametoa mifupa ya Mau Mau. Anataka historia ya Wakikuyu isahaulike. Ati anataka kujenga manyumba hapo. Nyumba Jomo Kenyatta alikaa hapo, Bio Koinange alikaa hapo. Anataka kufuta historia ya Wakikuyu kwa sababu anawachukia. Wazee wameenda pale kupeleka maombi, kulilia Mwenyezi Mungu akuwe na huruma na jamii. Wazee ya miaka 90, 95. Ametuma polisi wamewapiga. Jamii imeleta shida. Sasa jana usiku ameita Wakorino, kujeni tuombe pamoja, nionekane niko pamoja na Wakikuyu kwa sababu mmekuja kunitembelea. Pale kwa gate kila mtu anapewa 3,000 akiingia. Unajua pale Kikuyuni hakuna kitu naweza fanya na Ruto sasa bila biashara. Hata maombi lazima alipe. Sasa watu walimalizana na yeye. Sasa hapo na Wakorino wanawadanganya. Ati oh, hili kijia anasema nyinyi wasaliti, si ndio? Hao watu wachache ni wasaliti. Wakorino hapana iko kwa hiyo maneno. Hiyo ni watu wanatafutia tumbo zao. Oh, sijui nyinyi mtaniunga mkono, mko na 1.2 million votes. Wewe William Ruto hujaelewa hii watu ya mlima. Na mimi nilikuwa nafikiria uliwaelewa Ol Kalou. Naona hujaelewa hii watu. Pale Ol Kalou alitoa 15 million isafirishe watu wakuja wampigie makofi. Wakikuyu wanachukua pesa na anaingia kwa basi. Wanakaa tu. Wanasema oh, tunasikia Ruto ametumana basi na pesa ya lunch. Tunamshukuru, aambiwa asante kwa sababu ametupatia transport na lunch, tuende tukaone mtoto wetu Riggy G na kumshangilia. Sasa alipofika pale, hema imejaa watu 10,000, anafikiria ni watu yake. Ameleta minister anaitwa Kabogo, ingine anaitwa Rebecca Miano, ingine anaitwa Lee Kinyanjui, na akina Ichung'wah watu wakuja wanisomee. Ati hiyo watu wapige makofi. Anafikiria ni watu yake. Unajua hajui watu. Hii watu wamechukua pesa wamenyamaza. Sasa alikuwa amesema ati mimi siwezi ongea, ati sina kazi yoyote Kenya. Akaambiwa na watu ya intelligence, hii watu yote iko hapa ni watu ya Riggy G. Asipoongea hata utaongea hapa. Kwa hivyo kama unataka amani apatiwe aongee. Nikakuja nikaambiwa, nikasema okay. Nikauliza kijana yangu anaitwa Methu ataongea. Nikaambiwa bana huyu ataharibu. Sasa nikasema okay, huyu kama haongei, mimi nikiitwa kuongea nitaita yeye. Hakuna kitu mtafanya. Si ndio? So hii kijana yangu alipoamuka nikasikia vile makofi imepigwa hiyo hema, nikajua hii watu yote ni watu ya Riggy G.
Sasa nikapanga maneno vizuri. Nikajua hii mtu nimemngoja siku mingi. Si ndio? Nimpatie mane? Alikunywa maji chupa 16. Weka maneno na weka na weka na weka. Akitoka hapo alijua hiyo watu ni akina nani. Sasa naona hajajua. Hii Wakorino yote ameita pale. All of them ni watu yangu. Wamenipigia asubuhi. Sema Riggy G, tumeitwa pale tukachukue kitu. Tupatie ruhusa. Nasema nendeni mchukue. Lakini isiende chini ya 10,000. Kwa sababu kwenda kusikia uongo ni bei kali. Kwani mtasikiza uongo tu na bei ya kawaida? Sasa kufika pale watu yangu wamechengwa. Kwa gate wamekuta bahasha imewekwa. Na waambiwa wasifungue. Wakaingia ndani ibada kuanza. Sasa mmoja amefungua. Akakuta ni elfu ngapi? 3. Akanitumia message akasema hii mtu ametugonga. Sasa tuko hapa kusikiza uongo. Sasa ameenda hapo anajifanya ati anaimba mwathani agocwo, Ngai wa magegania nini? Ile tu kora yake. Sasa Wakorino wanamwangalia. Anyway, wakachukua kila mtu 3,000. Lunch hakuna. Sasa ile pesa ya kukuja na kurudi na lunch, Wakorino wangu wameenda hasara ya 1200. Poleni. Poleni. Siku ingine Wakorino msitoke nyumbani, mupewe pesa kabla ya kuingia kwa basi. Si ndio? Wamasai tumeelewana? Huyu Seki nikimaliza ndio niite wageni. Huyu Seki huyu. Kuja hapa senator. Najua sometimes in life unaangalia mtu ndio muelewe. Huyu Seki alipatiwa milioni 30 cash anifukuze kwa ofisi. Akakataa. Akaambiwa aongezwe, akakataa. Ni mwanaume si mwanaume? Si ni mtu ya msimamo? Sasa mimi nikajiuliza, kama mtu anakataa 30 million cash, akipewa pesa ya Kajiado asimamie, anaweza kukula pesa ya raia? That is it. So nyinyi wama, kama mnataka huyu mpatie kura yenu. Yeah? Pande yangu tayari nimekubaliana na wazee ya jamii yote. Kura zetu yote ya mlima ile iko Kajiado ni ya huyu Seki. Kama ataanguka, ataanguka kwa mikono yenu. Huyu. Nyinyi ndio mnamwangusha. On my side mimi nitamaliza. Nyinyi mfanye yenu. Na hao watu ya Narok can tell you, tulikuwa na by election pale. Pale watu ya mlima ndio wengi. Nikaita Wamasai, nikaambia leteni mtu. Nikaambia watu yangu kura yetu yote kwa huyu Masikonde. Alipita hakupita? So huyu Seki mtachunga yeye? Mchunge yeye. Mimi pande yangu nimemaliza. Na yangu haina maneno mingi. Neno langu inatosha. Kuna vile sisi tunaongeaga tunakubaliana na tayari tumeongea. It's up to you. Mketi kama Wamasai muamue. Kama hamtaki yeye mkuje mniambie mnataka nani. Lakini mimi nikiona sisi tuko na yeye. Asante. Hata huyu Berecha, ako wapi Berecha? Alikosa na 100. Ni mkono yangu peke yake alikosa. Si alikosa mkono yangu? Sasa mkono yangu iko. Mkono yangu iko. Sasa nyinyi wale mlikuwa mmeunga yeye mkono, wale mliunga yeye mkono, mimi pande yangu na ni elfu kadhaa, ni ngapi ile nahusu mimi? Niko na kura hapa. Na nitasema tu neno moja. So nyinyi mkiangusha yeye msiulize mimi swali. Si ndio? Si ndio ndugu yangu? Wewe ng'ang'ana na watu yako. Hii ya watu yangu wachana naye. Ng'ang'ana na Wamasai. Yangu wachana naye, hiyo niwachie. Wewe ng'ang'ana na watu yako, alafu mtapangana. Si ndio? So mimi nimeshukuru niko na viongozi hapa. Ndio nialike Waziri Eugene na kuja zungumuze, alafu atamwalika Fred Matiang'i. These are our cousins, they are our friends. Huyu alikuwa waziri ya defense. Huyu Matiang'i alikuwa waziri wa interior. I know they are not sleeping. Kwa kusikia vibaya, wakiona goons all over the country.
They must be feeling very bad how we have reached that level, kwa sababu ni mambo ambayo ni aibu na ni mambo ambayo haitakikani katika nchi kama hii in the 21st century. Tumkaribishe Waziri Eugene Wamalwa.
Thank you very much, Your Excellency Riggy G, my brother Fred Matiang'i na viongozi wenzangu wa kisiasa walio hapa, Baba Askofu na viongozi wa kanisa hili na Wakristo wa Pefa Kajiado. Mesisi Yesu. Asante sana. Bishop, nilifika kama tayari mahubiri yanakamilika, na ni kwa sababu tulikuwa na mambo magumu sana jana kule Kikuyu. Wengine wetu, vile Mheshimiwa Riggy G amesema, tulishambuliwa na tear gas na risasi, magari yakaharibiwa, lakini vile vile kuna wenzetu walijeruhiwa, waliumizwa sana jana, na wengine tulikuwa tunaamkia kuona kama wamepata matibabu kule kwenye hospitali. Lakini wakati maseneta wameongea hapa, nimeona kumbe kuna mareverend na mabishop kwenye senate yetu, akiwemo Bishop Thang'wa mwenyewe kutoka kule Kiambu, amehubiri vizuri sana. Kinyua kutoka Laikipia amehubiri, na Maanzo kutoka Makueni. I think mahubiri ya leo nimepata kwa hao maseneta yamekuwa kali sana. Lakini lile ambalo Bishop ametuambia ni kwamba leo ni njema kuliko jana. That is a message of hope, and yesterday indeed was a worse day for us than today. But we believe as a nation our best days are ahead of us. Mimi na ndugu yangu Bwana Matiang'i huyu, katika serikali ya Uhuru Kenyatta, we worked in the security sector. Yeye akiwa waziri wa mambo ya ndani, mimi nikiwa waziri wa ulinzi. Yeye akisimamia usalama wa taifa wa ndani na polisi wetu, mimi nikisimamia majeshi kulinda mipaka yetu na nchi yetu ya Kenya. Na tukiwa hapa Kajiado leo, tuomba Wakristo, Bishop, muombee taifa letu. Our country is headed in the wrong direction. Na nchi yetu iko hatarini. Na leo hatutaki kusema eti tuna blame wale askari wametumika kule Kikuyu jana, ama tuna blame sijui nani IG. Hapana. Shida kubwa, na nimesikiza Bwana Murkomen akiongea. CS Murkomen, you said yesterday that goons are a threat to our national security. But today in Kajiado, we want to say that it is not so, Mr. Murkomen. It is you as a CS Interior with your PS Amolo, Raymond Omolo, and your boss Bwana Ruto, and all of you who are at Harambee House, the office of the president, you are becoming an existential threat to our national security. Agreeing to let our police officers go into bed with goons, forming an unholy alliance between the police and goons. This is a threat to our national security. It is a threat to our democracy. Na ndio sababu siku ya leo we want to demand ya kwamba this unholy alliance must end. Na kama Bwana Ruto na kina Murkomen wataendelea kucheza na usalama wa taifa letu, Mr. President, you are playing with fire. If you continue planting the wind of goonism and violence, you shall reap the whirlwind of anarchy. We are seeing an election coming.
Na hii hatari tumeanza kuona wahuni kutumika na polisi kuhujumu wale ambao ni Wakenya wana haki kwenda popote Kenya, kuja Kajiado vile tumekuja siku ya leo, kwenda Kisumu vile Senator Osotsi alienda, kwenda Kitale. Vijana wetu wa Gen Z jana wamejitokeza wakisema kila mmoja wao niko kadi, na wanatumiwa wahuni, wamepiga vijana watoto pale Kitale. Tumeona wahuni Kitale jana, tumeona wahuni kule Kakamega juzi, tumeona wahuni kule Kisumu jana. Sisi wenyewe tumekutana na wahuni na polisi wamekaa kama wahuni hapa Kikuyu. Mr. President, we want to tell you ya kwamba usipoziba ufa, wahenga walisema utajenga ukuta. Unless you stop this dangerous path your government is taking and promoting and actually protecting goons and using goonism as a tool of politics, you are putting this country in grave danger. And that is what we want to tell you from Kajiado today. Please stop it. Lakini usiposimama na ukomeshe uhuni ambao sasa unatumika kwa siasa, there's every likelihood of post and pre-election violence coming. Bwana Ruto, you know what happened in 2007, 2008. You know where the post-election violence led you, to The Hague. We were there with you. If you do not stop this now, the English say a stitch in time saves nine. If you do not stop these dangerous games, the dangerous experiment you and Murkomen and PS Omollo are practicing, this country will go to the dogs. Na sisi hatutakaa tu tuangalie. Sitaki niseme mengi, nataka nishukuru viongozi wa Kajiado. Ugoyo, we are very grateful for the strong leadership you have provided. Ndugu yetu Seki, we are very, very grateful. Tumekuwa upande wa Narok huko, Ole Kenta and your team. We are very, very grateful for the leadership you are providing in the Maa Nation. Now we want the Maa Nation to be part of this winning team. Sababu hii team, the alternative government you are seeing here today, ni miezi 14 tu, siku zimebaki 400, na sisi hatutaogopa Bwana Ruto. We will go to every one of the 47 counties, na tuko tayari kuonana na yeye. Kwetu tunasema mundu humundu, ama hapa mnamuogopa? So let's work together, let's work together to ensure that we save our country, tuikomboe kutoka kwa mambo haya ya ambayo tumeona Kikuyu jana, mambo ya uhuni, goonism. Kila kitu kimemshinda. Sekta ya afya, SHA imemshinda. Sekta ya elimu imemshinda. Sasa hata usalama wa taifa letu, kazi ambayo yeye kama amiri jeshi mkuu is the most important job of a sitting president, hiyo pia imeanza kumshinda. Na ukishindwa na hiyo, you have no reason to continue calling yourself a president or a government. So leo yetu ni kusema asante. Tunataka tutembee Kajiado kidogo, tuone kama mko one term ama huku hamko sawa, mko kadi. Tunaomba ya kwamba vijana wetu waongeze kura ili tuweze kumshinda na margin kubwa sana. Tayari mwenyewe anajua tunamshinda na 2 million, lakini vijana vile wanajisajili, almost a million new voters have registered. Most of the young people wale niko kadi, ujue Ruto alisikia niko kadi akasema pia mimi niko kadi. Hakujua kumbe niko kadi ni Ruto must go. Gen Z akamwambia wewe uko kadi, yes, lakini kadi yako ni red, kadi yako ni red ya kukutoa kwa uwanja. Nataka nichukue na nialike ndugu yangu Fred Matiang'i aje aweze kusema nanyi na tuweze kwenda. Asante Mungu.
Baba Askofu, ndugu zangu ambao mumeongea mbele yangu, viongozi wa Kajiado, nafikiri wakati umeenda na sitazungumza mengi sana. Ningependa kwanza kwa kushukuru viongozi wa kanisa ambao mmetualika hapa leo. Asante sana, thank you very much, ambao mmetualika hapa leo. And Baba Askofu, I'm very happy about the sermon that you gave. Hiyo story ya David inanigusa sana. Wale ambao tunadharauliwa, wale tuko pale nje tunasema tunatoka kabila ndogo, hatuwezi kitu.
Sisi wale ni kama Daudi, wale Mungu tu atainua wakati wake mwenyewe vile atasema. Mimi nakushukuru sana kwa hayo maombi na mahubiri yako. Na nimekuja hapa na ndugu zangu wengine, hata nitampea mmoja nafasi awasalimie, ambaye anaishi hapa Kajiado. Niseme hivi, Bwana Seki Senator, ulikuja kwa ofisi kunialika mkiwa na Mheshimiwa Goyo, nikuja Kajiado leo kwa mambo hii ya kanisa, na washukuru na tumekuja. Hii ni marafiki wakubwa sana. Niseme kuna kitu moja nimeona hapa ambayo imenifurahisha sana. Hakuna haja ya kurudia yale ambayo yamezungumzwa mbeleni na viongozi wengine kwa sababu ya wakati. Uhusiano ule ambao nimeona huko kati yenu viongozi wa kisiasa. Unajua mimi ni kiongozi wa Jubilee na mimi na support Ole Kores sababu Kores ni rafiki yangu sana, na Secretary General wetu Bwana Kent ambaye ako hapa rafiki yangu, na Deputy Party Leader wangu mwenzangu Mheshimiwa Manje ambaye anataka kuwa senator hapa ni rafiki yangu sana, na hivi karibuni amekuwa kama mwalimu wangu. Lakini nimependelea vile mnaongea. Inaonekana kutafika wakati na nyinyi mko na desturi ya kuongea, kukubaliana, kwa sababu vile mnatushauri tuongee tukubaliane pale juu, na mimi naamini hata nyinyi mtaongea mkubaliane hapa chini ili tusishindwe. Yeah, ili tusishindwe na hawa wakora. I have a very special history and very special relationship with Kajiado, na munikubalie niseme hii. Kwanza mimi to an extent ni mkazi wa Kajiado. I've raised my family and my children through businesses and things I have done in Kajiado. And because of that, I have so many friends here. And many of you leaders are my very, very good friends. Sitaki kuenda zaidi ya hapo. But the most important bit about Kajiado and my life is that I'm the one who took over from the late General Joseph Nkaissery as the Minister for Interior. I have kept a very deep and strong relationship with the family of General Nkaissery. And when General Nkaissery served us as our Minister for Interior, the work that General Nkaissery did, like the establishment of the multi-agency team, the new reforms in the security sector that President Uhuru Kenyatta started, he started working with the late General Nkaissery, retired General Philip Kameru as the Director General of the National Intelligence Service, and Joseph Boinnet akiwa Inspector General wa Polisi. Tumefanya kazi sana na Nkaissery. I can very legitimately claim to have been one of his students kulingana na uzoefu wake wa mambo ya usalama and the courage and vision that he had about leading the security sector. Bahati mbaya wakati alilala, Mheshimiwa Rais akanipea nafasi ya kumrithi kama waziri wa usalama. So you understand the difficulties I am in to talk about the national security sector, especially to talk about my colleagues who came after me. It is true, as my brother, His Excellency, the Honorable Rigathi Gachagua says, unashangaa sana mambo ambayo unaona na and you know me, you can't give me lectures about the sector. I am the longest serving Minister of Security in independent Kenya. I was the Minister of Interior for 5 years and 2 months. And except Nkaissery and Michuki and the others, I was the next most consequential minister in that sector. I understand the country and I understand the sector like the back of my hand. And I want to say this freely. I try to be restrained because you know of the challenges of commenting about an office where you have just served, people have just come after you. But I want to say this. The things that His Excellency Gachagua says are true. I am actually shocked at the things I'm seeing around. There is something in the security sector. Niseme hapa, and this one I don't think I'm revealing anything out of the Official Secrets Act, called a threat profile. Every minister of security and every leader in the security sector are guided by the threat profile. In other words, what are our threats as a country? Na kila wakati ukiamuka asubuhi, when you meet your security chiefs, they brief you on the threat profile.
Your threat surely can't be Rigathi Gachagua because Rigathi Gachagua is a leader who's talking to his people. Going to Kikuyu cannot be a threat. Or opposition leaders driving around to Kajiado to meet people cannot be a threat. You are actually wasting national resources on nonsense. I mean, to be honest, watu wengine mnasemanga I'm a bit of hard or a bit of a dictator, but allow me to use that language even in the church. You're wasting your time on nonsense. Because people, we are talking to fellow Kenyans, moving around, talking to Kenyans. How is that a threat to national security? So that you are spending bullets, you are spending tear gas, you are spending police time on that kind of, deploying police officers. Tuko na shida. People are being mugged in the city every day. When we faced this problem with Uhuru Kenyatta, that is how we came up with an all-women commando team that we were training to look at how you go into the supermarkets and everything, and how you try to trace pickpockets and create a certain sense of stability and peace in the urban areas so that people can go around doing business. That is what you should be spending your time on. Because people don't feel safe, and if they don't feel safe, they cannot do business, they cannot go around their activities. How is Seki addressing a meeting in Kajiado a problem, a threat to the country? He's an elected leader, elected by the same Kajiado people. He's going to meet the same Kajiado people. You must, even if you have a weevil in your head, how would you spend time planning to disrupt a meeting an elected leader is having with his people? Tuko na shida. I am telling you, tuko na shida. Na ni kweli, I don't want to repeat this. You can see clearly. As I said last time, Kenya's problems have nothing to do with the people. They have everything to do with the average or mediocre leadership we have, incompetent management of the country. Sababu mambo ile tuko nayo inatusumbua inaonekana wazi. Nyinyi jiulize wananchi, if these things don't amaze you. Ukifika mahali unalipa watu. Mumeona clips hapa. Rais anaelekea Kisii kesho. Tangu wiki jana ni kulipa tu kunaendelea. Watu wanaweka laini, wanalipwa, wanalipwa, wanalipwa. Wewe jiulize wewe mwenyewe, hiyo pesa inatoka wapi? Unalipa watu kuja kukusikia. Napiga hesabu. You bring women leaders to State House, 12,000 of them. You give each one of them 10,000. That's 120 million. Saa hiyo hakuna chakula Kenyatta National Hospital. Hakuna madawa huko. Grade 10 kids hawaendi shule wengine. Tunaambiwa vitabu havijafika. Part of my community are in the arid and semi-arid areas. Government papers are the ones that are announcing. When they open school next month, 2 million will be in danger of not accessing education because the government cannot raise the 4.8 billion for school feeding program. Hii State House iko ya kupewa Wakorino 3,000 kila mtu, lakini watoto hawaendi shule. Our priorities are not even upside down, they are worse than that. Sasa wananchi, I'm telling you the truth because you wonder, are we okay? Are we normal? Are these normal people doing these kinds of things? As Eugene said, we served in the National Security Council. Focus on the threat profile, Al-Shabaab, the drugs that they are allowing through Mombasa, and what they are doing to our children. That is the threat. How is Ngogoyo a threat? He's going to a meeting to address people who elected him. Ataenda aongee na, in fact, if you want to come to Kajiado tomorrow, tutaondoka leo. We are not eating Kajiado. We will leave it all here. You can also come tomorrow and talk to the people of Kajiado if you want. Yani Rigathi kwenda Kikuyu, aendi kukula Kikuyu iishe. You can go back to Kikuyu tomorrow and talk to the same people yourself. So why would you deploy police officers kututupa tear gas na kutupiga risasi? Because if I don't understand what this is all about. Jameni, tuko na shida. Lakini niwaambie hivi, msife moyo. I want to give you hope. Tuko na mpango. Tumejipanga. Tunataka kubadilisha serikali. We want to give Kenya a trustworthy government, a responsible government. Serikali ambayo itasema maneno ya kuaminika. Na tena tuko tayari kufanya kazi na nyinyi. We will not go into those stories of paying people, harassing people and so on and so forth. Tunawaombea mema. Sisi tunaheshimu viongozi. I mean, tunaheshimu rais wa nchi na viongozi wote.
Tunashangaa what we are talking about is tunashangaa yale ambayo tunaona yanafanyika. It's very difficult to talk about these things because I was in the security sector before and we saw these things happen. That's why I keep saying, I would remind my brothers and sisters in that sector, focus on the threat profile of the country. And I'm sure even if you looked at that profile between number 1 and 10, you will not see Gakuya on the list. You will not see Jane Kihara on that list. These are elected leaders. When they go out, they are going to meet people. That is not what you should spend your time on. Pull resources together and get pickpockets and muggers from the streets of Nairobi. Get criminals out of the way. And finally, this one is, I think, for me, duty to say. I've said this before. In the words of the generals I worked with, including General Nkaissery, our country, hii nchi yetu, hatuna risasi ya kupiga wananchi milioni 55. We don't have bullets for 55 million Kenyans. So you can't shoot your way to anything you want. These things are just temporary. Harassment, kututupa risasi, kutukimbiza kwenda Limuru, kutorosha kutoka Kikuyu is temporary. Na tumeona hii mambo mingi. I have not seen a country or a government that has used violence as a tool of political mobilization and survived. So take this free advice from all of us, given very humbly, very honorably, and very sincerely. My brothers and sisters, let us save Kenya and let us serve our country. And for those of you who are in office, we respect you, we wish you well, but please serve well, serve with dignity, and be proud of it. I don't think ever in my life that I would like to stand somewhere and talk about someone who has taken over the office I held. But sometimes I feel a little bit shy to say these things, but it's frustrating. That is not the threat profile. Focus on the things that are a real threat to Kenya. Mheshimiwa Thang'wa akienda Kiambu, Kikuyu is in Kiambu, he's an elected senator in Kiambu. He's going to talk to people who elected him. How is that a threat? So that you actually wake up in the morning and deploy. And even to spend time planning or discussing what you're going to do with a senator meeting his people is actually a waste of time. Mwambie aenda aongee, na hata akienda Kikuyu aongee kuanzia saa 3 mpaka jioni. Kikuyu will also be there. You can also go back there the following day and talk to those same people in Kikuyu. Wale ambao mnataka kusumbua huku leo njiani mahali tunataka kwenda kuongea. We are not taking Kajiado away. Tutaongea na wananchi wa Kajiado. Kajiado itakuwa hapa. Kuja na wewe kesho na next week, hata hii kanisa haiendi mahali. Unaweza kuja pia na wewe ukae hapa uombewe na hawa wazee, usikie vile tumesikia. You don't have to beat innocent people because kama ni shida yako ni kwamba tumekuja Kajiado, hata kiti hatuendi nayo, you can come and sit on it next Sabbath or next Sunday here, uombewe na wewe. Tuache this primitive behavior of government, where you are misusing resources and behaving primitively, hurting people. Tunapanga vile unaenda kusumbua mtu na ni mtu amechaguliwa na watu. Sisi hakuna kitu tunaenda kufanya na wale wananchi, tunaenda kuongea nao, tuwaambie vile mmeshindwa kazi na tuwaombe kura yao, watupigie kura mwaka ujao. Ukitaka kujitetea, rudi hapa nawe ujitetee. Kwanza sisi ni waungwana, hatutapanga watu wakutupe mawe. Sisi tutakuombea na tumwambie bishop akitaka arudie ile ile sermon ametupea leo, akurudie pia na wewe. Ama namna gani? Yeah, kuja Kajiado next week. I don't think bishop has a problem repeating that sermon. Na wewe akurudie hiyo sermon pia. Uisikie pia, uone kama we have not broken the law and we have not done anything. Mungu awalinde watu wetu wa Kajiado. Na mjue Kajiado hii, I agree with what my brother, His Excellency Gachagua said. Members of this church, including my brother Senator Seki, thank you for building this sanctuary for the Lord. We will do whatever we can as mortal men to support you so that the work of the Lord can continue. And continue praying for all of us, including those ones who are tear gassing us and shooting at us. Who knows, maybe after today's prayers ya Wakorino anaweza kubadilika. Who knows? We are still faithful and we still believe. Lakini muambie hivi, Tunataka amani, we want our country to be stable and to remain. But believe you me, I was in the security sector for that long. Evidence of state failure. Ukiangalia serikali ikienda namna hii, hapa sasa unaona tumeanza mwisho wa mambo. Eti unalipa watu kuja kukusikia. Zamani rais akiingia mahali watu wanawacha kila kitu, wanaenda kusikia mkubwa wa nchi. Sasa siku hizi ni kulipwa, tulipwe uende usikizwe. Hii inakuwa shida, na tuambiane tu ukweli badala ya kudanganyana hapa. Hii mambo imekuwa ngumu na tunaenda kila mahali in the country. You ask yourself the question, kura zenu iko wapi? Hakuna kura. Na sasa mmeona kupiga watu na kusumbua watu ndio namna ya kupata kura. Even that one you will not get. So be honest with yourselves and be good people and live a decent life and organize yourself nicely to live peacefully. Because those of us who are here in the opposition, when we form government, we'll be focusing more on cleaning up the mess that you have left behind. You have left too much mess na itatusumbua, lakini tuko tayari to clean up so that we restore the stability of our country and move forward. I came here with my brother Omingo Magara. Magara is the party leader of BDP. If you want an example of someone who should be eternally grateful to Kajiado people for what Kajiado has done to him, is this good man here. And he represents a lot of people who also have settled here, including those who have come from my counties. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mimi nitakaa na wewe hivi kiplani, ile style yako ile unajua, tuongee na wewe na mimi niende kuita wale watu wamekuja hapa kutoka kwetu, tuongee nao hiyo style, tusikanishe hawa ndugu hapa Seki na Kores na Manje na Nkogoyo na wengine, tuhakikishe kwamba ile tunakubaliana hapa pia hapa inaendelea mzuri, ili tusikue na shida, ama namna gani? Namna hiyo. Magara, sema tu asante, kwa sababu that is what you need to be saying to these people of Kajiado for what they have done to you.
Thank you, thank you. Your Excellencies, thank you so much. I'm truly humbled. I'm not competent to speak after the big man have spoken, and I can't understand how I can challenge the Honorable Riggy G in a matter of speech. My name is Omingo Magara. I lead a party called the People's Democratic Party, but my Maasai name that I was given under a tree called Reteti, the Oreteti Ole Magara. Olomorani Opi Oleng Lemberepi Engong. Na mimi naelewa kuna nyama ukiwa mgeni kwa Maasai huwezi kula, unakuwa sawa. Namna gani? Ninawapenda na hawa wenzetu. I am a party leader who is not running for presidency. I'm praying for our brothers, one of them. But the challenge you have, all of you, my brothers, is Mr. Riggy G. Could fix this country, this man has caused a mess. It's going to be a problem. But I thank you, and I know we are going to be together. One of you will be president. Ule ambaye hayuko hapa na lake halipo. Asante sana.
I forgot to announce this. Wale mko hapa, Mama Marashwa amenikumbusha kwamba Bishop Marashwa atakuwa na function ile tunakuanga nayo on 25th of September. The last time I was here actually with Honorable Kalonzo Musyoka, tulikuwa kwa hiyo function ya Bishop Marashwa, tulikuwa na wewe Kanjori siku hiyo. So nafikiri sisi kwa sababu hiyo ni grupu yetu sisi wote, hata mheshimiwa ndugu yangu Kalonzo Musyoka tutampea hiyo message. Tupatane majaliwa ya Mwenyezi Mungu ikiwezekana. Tawashauri wengine hapa, wenzangu katika upinzani, viongozi wengine tutashauriana. Alafu mama mwambie Bishop tuko pamoja, aendelee kutuombea na aingie katika hii timu hii ya kuombea hawa watu wote, na aombee hata wale ambao wanatutupia tear gas na risasi. Asante sana.